Yeah, wapenzi watazamaji wa LOLEZA TV, leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena tumetembelea mtaa wa Itiji kuongea na baadhi ya wananchi na viongozi wa mtaa huu, tukiwa tunaelekea katika harakati za viongozi wa mtaa kumaliza muda wao. Je, tukasikie maoni ya wananchi wanasemaje kuhusiana na viongozi wao waliokuwepo, wamewafanyia nini, na je, watawahitaji tena au watahitaji vipi? Tukianza na mmoja wao hapa, karibu.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Gaspar Kashililika, natokea mtaa wa Itiji. Wa mtaa mwanzoni alikuwa anakuja vizuri sana, lakini huku mwishoni ameanza kuvuruga, kwa sababu anajua kwamba hatapita, kwa ameanza kuvuruga. Yaani mtu akitaka kusaini kwamba anataka aende akakope pesa, kusaini ni 10,000 wakati ilikuwa bure zamani. Lakini sasa hizi amebadilika sana,
Na labda unahisi kitu gani ambacho kinamfanya ahisi kwamba hatoshinda tena?
kauli zake za mdomoni.
Okay.
Kauli zake za mdomoni.
Labda una neno gani kwa kiongozi mpya ambaye unapenda utakayemchagua?
Kiongozi mpya atakaye kuja namuombea ni awe na kauli nzuri, kwa sababu kauli ndo kila kitu. Kauli ndo inayojenga, sio fedha, sio nini. Kauli ya mdomoni, awe na kauli nzuri wananchi.
Okay, tumesikia kutoka kwa mdau wa kwanza, labda tukamsikie wa pili anaitwa nani na atuambie yeye anamfikiriaje au anamzungumziaje kiongozi wa mtaa huu. Karibu.
Naitwa Azalo Jafeti, natokea kata jirani ya Itiji hapo. Sema tumetofautiana tu mipaka. Mi mwenyekiti wangu anaitwa Mwasanga. Huyu mwenyekiti wa hii kata kwa kweli saizi kabadilika sana. Ni mtu anayejisikia, yani kama vile mwenyekiti amepewa na babake. Wakati wananchi sisi ndo tuliomchagua. Wakina mama hapa wanakuja na fomu zile za michango, wanataka wakakope, anasema 20,000. Kuna siku amemburuza mama watu hapa, amemsukuma. Leo yenyewe kuna mtu amekuja kuomba barua ya uhamisho. Barua ya uhamisho inatolewa bure ile, lakini anasema nipe 5,000. Blaza watu kajikanyaga kanyaga hapa katoa shilingi 3,000. Sasa sisi hatutaki viongozi wa namna hiyo. Uongozi ni wito. Yaani kama vile walimu, uongozi ni wito. Sio paka utoe uvirushwa rushwa, vihela vidogo hivyo vitampeleka popote.
Labda kiongozi wenu mmewahi kujaribu kukaa naye kumwelekeza mapungufu yake?
Yani si unajua tena uongozi ukishikwa na kijana, yani uongozi ukishikwa na mtoto na mambo yanaenda hivyo hivyo kitoto kitoto. Kwa hiyo yule ukikaa naye kuongea vitu kama hivi atakupanikia, ndo pale mnaanza kutengenezeana jealousy ambazo hazina mpango.
Hazina maana. Okay.
Hata mimi kwanza nilikuwa nataka nijue ni sehemu gani ya kumwajibisha mwenyekiti anavyoleta vitu kama hivi. Vinaumiza. Yaani wewe mama ana matatizo anakuja, bwana nijazie hii fomu nikachukue mkopo, unamwambia 20,000. Mama anajaribu kukuomba, anakushika, unamsukumia huko. Hivi kama ni mama yako anasukuma wewe pale, si unamlima panga yule?
Sawa kabisa. Hapa tupate maelezo kidogo kuhusiana na kiongozi wako wa mtaa huu wa Itiji. Unamuonaje kiongozi wako?
Kiongozi wangu namuona safi.
Yuko vizuri? Na sasa hivi anaenda kumalizia muda wake. Je, una neno gani la kumwambia?
Sina neno lolote baba la kumwambia.
Okay. Tumemsikia anasema kiongozi wake anamuona safi. Labda tukapate maelezo kidogo kwa mama mwingine. Karibu mama. Naam, kiongozi wako wa mtaa anaenda kumaliza muda wake. Je, una neno gani au umemuonaje kwa kipindi ambacho ameongoza?
Nimemuona vizuri tu
Yuko vizuri. Unahisi changamoto gani au kitu gani ambacho amekifanya vizuri sana kwenye mtaa huu?
kufuatana na kazi alizozifanya.
Inaongozwa na mwenyekiti Mwaijonde. Sasa tukawaulize wafanyabiashara wa soko hii wanamuonaje mwenyekiti wao. Karibu mama, utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Benjamin.
Anaitwa Mama Fatuma. Unamzungumziaje mwenyekiti Mwaijonde kwa mtaa huu?
Mimi huyu mtoto namuona yuko vizuri sana.
Una neno gani la kumwambia kwa sababu karibia anaenda kumaliza muda wake?
Mimi natamani hata angechukua kadi ya kugombea awe diwani.
Kwa hiyo hapo tumeona namna gani mama anamkubali, anatamani hata mwenyekiti aweze kuwa diwani.
Hata kwa kusimama kwake, kwa kuongea, anajitahidi sana. Kwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kuendesha shughuli zake.
Okay. Tunashukuru mama kwa muda wako.
Asante.
Na mama mwingine mfanyabiashara katika soko hili la Machinjioni Itiji linaloongozwa na mwenyekiti Mwaijonde.
Twende tukamuulize yeye ana maoni gani au ana mtazamo gani kuhusiana na mwenyekiti mwingine. Karibu mama, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sofia Msoro.
Sofia Msoro. Unamuonaje mwenyekiti wako wa mtaa?
Mwenyekiti wangu wa mtaa yuko vizuri.
Na una neno gani la kumwambia kwa kuwa muda wake ndio unaenda kukoma hivi?
Muda wake umekwisha, lakini mimi namuomba aendelee, agombee tena kwa sababu bado tunamhitaji na tunampenda pia.
Asante.
Kwa jinsi alivyoanza kwa kipindi chote mpaka amefikia hatua hii, sijamuona hitilafu yoyote. Ameongoza uongozi wake mzuri tu na napenda aendelee kuongoza.
Napenda endelee kuongoza. Okay. Labda una neno gani kwa wananchi wenzako kuhusiana na kiongozi wako?
Nao nawasihi vile vile kwa mtazamo nilivyotazama mimi, na wenyewe inabidi hata wao kulingana walivyoona katika uongozi, ilibidi nao wajumuike pamoja na mimi.
Okay, asante. Mheshimiwa hapo.
Ni kwamba kwa sababu ni mwenyekiti wetu ambao tulimchagua wenyewe, kwa sababu labda kwa sababu ni kila mtu anakuwa na maoni yake tofauti tofauti, lakini kwa mimi kwa jinsi, kwa sababu ametuongoza vizuri, ninapendezewa kwamba tuwe naye pamoja kwa sababu ni kiongozi ambao tunamuona ni bora, kwa sababu sasa, kwa sababu ni vyama vipo vingi vingi tu tofauti tofauti, kwa hatuwezi kujua kila mtu anakuwa
Una mawazo.
na manani ya kwake.
Labda kitu gani ambacho unahisi amefanya kizuri zaidi?
Kitu alichofanya kizuri zaidi labda kwa mfano, kwa sababu kwa aliye ambao wakati wanaendelea kujenga jenga hili jengo letu la hospitali hapa, ndio kidogo alikuwa anasimamia simamia kidogo, ndio nililoliona, japo kwamba kwa sababu hawa viongozi huwa mara nyingi kwenye kampeni wanapenda ile kujinadi nadi, kwa siwezi kujua zaidi ya hapo.
Asante sana.
Nashukuru.
Nashukuru Mungu analipa.
Mungu analipa. Tuambie mambo gani unaona mtaa huu yako poa zaidi?
Na nani barabara hapo kule kule mbele kule. Watu nani anajenga.
Anajenga.
Asante sana.
Safi sana. Naam, wapenzi watazamaji wa LOLEZA TV, na sasa tunaenda kumhoji mwenyekiti wa mtaa wa Itiji. Kwanza tutaomba ajitambulishe, mengine yatafuata. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Naitwa Jairos Peter Mwijande, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itiji, kata Itiji.
Naam. Na mwenyekiti, naona karibia muda wako wa awamu ya kwanza unaenda kuishia. Tuambie kidogo kuhusiana na uongozi wako, mambo yalikuwaje?
Mambo yalikuwa safi kabisa kwa 95% tumeyakamilisha, na tutarajie kwamba pale ambapo serikali imeshatutangazia uchaguzi tutaenda kuyamalizia kwa weledi zaidi.
Naam. Na wakati wa uongozi wako unahisi changamoto ipi ilikuwa kubwa zaidi kwako?
Changamoto kwanza, kama unavyoniona, changamoto kubwa ilikuwa kwamba nawezaje kuwamudu wananchi kutokana na umri wangu. Kwa kikubwa kilichokuwa kinanipa changamoto kubwa kuliko yote ni mwingiliano wa vyama vya siasa. Mimi kama unavyoniona niko Chadema. Kwa hiyo wale ambao wako chama kingine ambacho ni chama cha upinzani kwa mtaa wa Itiji. Sawa, mtaa wa Itiji chama cha upinzani ni Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi kama chama cha Chadema ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu walikuwa hawaonyeshi ushirikiano pale ambapo nimechaguliwa rasmi, lakini nilivyochaguliwa tu rasmi walikubali kipi ambacho mwenyekiti nakifanya.
Okay, labda unahisi kitu gani umeweza kuwashawishi wapinzani wako waungane na wewe?
Kutokana na maendeleo ambayo nilikuwa nawashirikisha moja kwa moja, tulikuwa tunashirikiana nao mpaka hivi sasa naendelea kushirikiana nao.
Okay. Na labda tuambie uhusiano wako wewe na raia na wananchi wako ukoje?
Kwa upande wangu mimi nasema kwamba uhusiano wangu uko vizuri. Ukiwa kiongozi, changamoto za kutokuwa na mahusiano na watu wengine ni jambo la kawaida. Nikipendwa mimi kwa 100%, mimi sio Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe tukikumbuka kwenye maandiko alikataliwa. Kwa hata mimi vivyo hivyo, kuna watu wananipinga, kuna watu wananipenda, ila asilimia kubwa watu wananipenda.
Labda tukiuliza swali moja kabla ya mwisho ni kwamba je, kuna kitu gani ambacho au mradi gani ambao unahisi wakati wa awamu ya pili ya uongozi wako ungependa uendelee, yani hicho kitu lazima kikamilike kwenye mtaa wako, ni kitu gani au mradi upi?
Cha kwanza kabisa ambacho nimekiwaza ni kuanzisha sakosi ya mtaa. Hicho napiga ua Kwa namna yoyote, endapo wananchi wakiniamini, tarehe 22 mwezi wa 10 huu naachia rasmi, lakini pale ambapo tumeitisha uchaguzi tarehe 24 Novemba, wakinichagua nitasimamia kwa weledi kabisa mradi wa SACCOS kwenye mtaa, kwa sababu nimeona changamoto kubwa katika miaka 5. Wananchi wangu kwa 80% wengi wanapenda kufanya biashara, lakini shida ni wapi ambapo wanaweza kupata fedha za kuweza kujiongezea katika vipato vyao.
Labda kunakuwa na malalamiko ya aina nyingi kuhusiana na wenyeviti wa mtaa, hususani pale watu ambapo wanahitaji kusaini baadhi ya dokumenti zao. Hii tumekutana na kesi za aina nyingi sana kwamba wenyekiti wa mtaa wanakuwa wanaweka ugumu fulani kuwasainia watu dokumenti zao. Kwako wewe ikoje hii?
Brother, ndio maana nasema kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha upinzani kwenye mtaa wangu walikuwa wameweka hivyo vigezo, walikuwa wameanzisha figisu za kusema huyu mwenyekiti kuna 1 2 3, lakini mimi kama Mwaijande na kuhakikishia kabisa katika miaka yangu 5 inayoenda kukamilika tarehe 22 sijawahi weka figisu kwa asilimia kubwa. Pale ambapo nimeona kabisa huyu mzee anahitaji huduma yangu, namfuata alipo. Kama ni kijana tunajua tunawasiliana kwa njia yoyote, tunarahisisha yale mahitaji yake yanayotakiwa.
Okay, labda tupe neno moja kwa wananchi wako.
Nashukuru sana wananchi wangu wa mtaa wa Itiji, kata ya Itiji. Zoezi lililo mbele yetu ni zoezi la uandikishaji kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua wenyeviti wa serikali ya mtaa ambalo linaanza tarehe 8 mwezi wa 10 linakamilika tarehe 14. Niombe wananchi wote wa mtaa wa Itiji wajitokeze kwa wingi sana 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 kujiandikisha katika daftari la kupigia kura.
Okay.
Mjomba.
Naam, umemsikia kwa umakini mwenyekiti wa mtaa wa Itiji. Amesema yeye yuko vizuri na wananchi wake, pia anatamani au anatarajia kuingia tena kwenye kinyang'anyiro hicho cha mtaa. Ungana nasi LOLEZA TV kwa vipindi vingine. Karibu. Tuko na mwenyekiti wa mtaa wa Kiwanja Ngoma. Na tuko na mwenyekiti wa mtaa wa Kiwanja Ngoma, tukamuuliza anaitwa nani na mengine tutafahamu mengi zaidi. Karibu mwenyekiti.
Asante. Kwa jina naitwa Richard Asumile Mwakoba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kiwanja Ngoma, kata hii ya Maendeleo.
Na mwenyekiti, umedumu kwa muda gani madarakani mpaka sasa?
Mpaka saizi nimedumu miaka 9 kwa sababu mimi nilipita mwaka 2010 kulitokea uchaguzi mdogo, ndo mimi nikabahatika kupita hapo kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kitu gani ambacho kimekufanya uaminishe raia wakupende kwa muda wote huu?
Mimi naona ni utendaji tu wa kazi ndo kitu kikubwa sana.
Na changamoto gani umepitia kwa muda wote wa miaka 10 hii?
Changamoto zipo, hazikosekani. Unaona, kwa mfano nikiona mtaa wangu barabara wala hazikidhi viwango, kwa hiyo ndo tunapigania nalo, unaona, ndo mpaka saizi tuko madarakani kwa ajili kusudi tupiganie mitaa yetu iwe misafi yani, na barabara ziwe zinapitika.
Okay, labda kwa uongozi wako unakaribia kwenda kukoma hivi punde. Je, una wazo lolote la kuendelea ama itakuwa ndio mwisho?
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu mchakato bado, hata kwenye chama bado yani. Kwa siwezi nikalijibia hilo. Tusubiria wakati ukifika, basi tutatangaza nia.
Kwa maana hiyo naona kuna nia fulani ipo. Okay. Labda una neno gani ambalo ungependa kuambia wananchi wako wa kata Makuo, mtaa?
Mimi napenda kuambia wananchi wangu wa mtaa Kiwanja Ngoma, kwanza wawe watulivu, na tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Unaona, wawe watulivu, wasikilize kile ambacho serikali inatangaza, kwa sababu kuna taarifa serikali inatangaza watu kuna muda wa kujiandikisha. Kwa hiyo napenda yani wajitokeze kwa wingi, waende wakajiandikishe ili wasikose haki yao ya kupiga kura.
Kuna mradi gani ambao unapenda, yani hupo haujaisha au bado haujatokea na ungependa sana huo mradi utokee katika mtaa wako?
Katika swala mradi katika mtaa, kama mnaofahamu mitaa ya mjini, unaona nina changamoto sana kutokana na ufinyu wa nafasi. Tunaweza kuwa tunapenda ni maendeleo yatokee, lakini kutokana na nafasi zilizopo katika mitaa yetu ni finyu. Kwa hatuna miradi yote kwamba itaongeza zaidi ya barabara, kuboresha tu barabara, unaona, na miundombinu Maji taka wakiboresha, basi ndo maisha yanaenda vizuri. Nashukuru.
Mimi ni jina langu naitwa Evans Songera Mambeule, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo Kusini, kata ya Majengo.
Labda vipi, umejipanga vipi kutokana na uchaguzi unavyoishia tarehe 22? Wewe umeamua uendelee au una malengo ya kuachia moja kwa moja?
Mimi nimeamua kuendelea.
Wewe umeamua kuendelea. Vipi imani yako wewe na wananchi wako ulikuwa unaishi nao vipi, na vipi unajiamini vipi mpaka unasema unaamua kuendelea?
Mimi najiamini kwa sababu wananchi wangu nilikaa nao vizuri sana na nimeishi nao vizuri.
Na umeishi nao vizuri sana. Au nini ambacho ulikuwa umekifanya unataka ukimalizia wakati ujao, au la kuna kitu umefikiria ufanye wakati ukiwa uongozi wa mwaka ujao?
Kero hasa kwa kero kwenye eneo langu ni kuhusu zile barabara za mitaa. Ile barabara za mitaa unajua zamani zilikuwa lami. Sasa na mimi ndo nagombania sana hilo kwamba hilo tuweze kujitetea kwenye ODC. Kwa hiyo ODC ni mimi mwenyewe ni mjumbe, tuingize kule ili waweze kututengenezea barabara zetu ziwe nzuri.
Aya, nashukuru. Labda unawashauri nini ambayo vijana au wananchi wako ambao wapo watakao kutazama na wengine ambao unawaongoza pale, nini unawashauri?
Mimi nawashauri kwamba endapo watanichagua, ninawashauri tu kwamba tuendelee vizuri kama vile nilikuwa naendelea toka mwanzo. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja. Hayo ndo mawazo yangu mimi kwamba tushirikiane kwa pamoja kama kawaida.
Aya, nashukuru. Vipi katika mtaa wako unaongoza wewe, unawajali vipi wale vilema au watu ambao wanashindwa kufanya shughuli zao, unawajali vipi wewe?
Wale vilema huwa nawajali sana. Maana hata juzi alipokuja mkuu wa mkoa tuliweza kuwatetea wao. Wengine kwa mfano kwangu mimi yupo kilema mmoja tu. Sasa walisema kwamba waunde kikundi. Sasa ni mtu mmoja tu. Sasa tukaulizia wakasema kwamba huyu mtu mmoja anaweza akasaidiwa. Na leo ndo alikuwa anashughulikiwa pale kwa mtendaji ili aweze kusaidiwa katika mambo ya mikopo.
Vipi wewe katika mtaa wako vijana wakihitaji mkopo huwa unalifuatilia wanatumia muda gani mpaka wanapata mkopo?
Huwa analifuatilia sana katika kuwakopesha hawachelewi. Ukishajaza tu zile fomu na kufuata utaratibu wao wanawapa mkopo.
Aya, nashukuru sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa LOLEZA TV, kama mlivyoona mwanzo mpaka mwisho, tumehoji viongozi mbalimbali wa mitaa tofauti tofauti na kuwasikiliza baadhi ya wananchi wao nini wanazungumza kwa viongozi wao na viongozi wanazungumza nini kwa wananchi wao. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine. Kwa niaba ya mpiga picha yangu Ngoli Master, mimi Shabani LOLEZA TV.